Profesa Gogo, kaa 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 baba, kaa.
Na mheshimiwa. Asante sana, asante sana mheshimiwa.
Pole sana. Unaendeleaje?
Naendelea vizuri sana. Nashukuru sana.
Pole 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 sana.
Asante sana.
Ilikuwaje?
Unajua kipindi hichi pilika zetu za uchaguzi zinavyoendelea, mimi ni msanii mkubwa pia Champion.
Ndio, ndio, ndio,
Shughuli zangu ni kuhamasisha Chama cha Mapinduzi ili tupate ushindi.
ndio,
Kwa hivyo tulikuwa na kikao cha Chama cha Mapinduzi pale kumjulisha mbunge wetu Asubuhi yake naenda msikitini, kaingia jamaa.
ndio, ndio,
Kwa hamasa zetu zilivyokuwa zilikuwa kubwa, na watu wakachangamka na wakaanza kuona kwamba hata wale watu huwa wanawategemea wanaanza kutusherehekea zaidi watu wa CCM.
ndio, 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 ndio,
Hicho kiliwauma sana.
ndio,
Matokeo yake asubuhi kaingia msikitini, tushifunga swala kabisa,
ndio,
kwa nyuma tukapanga
ndio,
mimi na mwenzangu watatu, lakini wenzangu hawakuumia zaidi, mimi ndio niliumia sana kidogo.
ndio, ndio,
Kwa hivyo nashukuru chama ikachukua hatua watu hapa kumsafirisha hapa, pamoja na madaktari wamemshughulikia vizuri.
ndio,
Hivi sasa ninavyozungumza hata uwezo wa kutembea na
ndio.
Na ulikuwa na mwenyekiti wa wilaya
pia vile vile nilikuwa pamoja na mwenyekiti wangu wa wilaya Makombo Hamad Yusuf. Yeye baada ya kupigwa mimi akapigwa yeye. Kuna askari wetu mstaafu wa polisi, tulikuwa tumekaa safu moja, akasave kukamata lile panga, yeye akakatwa mkono. Kwa maana yeye mwenyekiti yeye akapigwa hapa kidogo.
Chama hapo na kidole na mkono. Walikuwa tayari wameshafunga swala kabisa, washaanza kuswali.
Tulikuwa tayari tushafunga swala, lakini kwa sababu tulikuwa tunazungumza na Mwenyezi Mungu, basi hata panga lake hakuweza kufanya kazi vizuri kuniathiri. Kama kawaida maneno yako unaosema mheshimiwa kwamba chochote tunachofanya tutangulize Mwenyezi Mungu mbele. Pale nilikuwa naongea na Mwenyezi Mungu, kwa hivyo hata aje adui gani, kama Mwenyezi Mungu uko pamoja naye, basi madhara hayo makubwa. Nashukuru kwa hilo, na unavyoniona.
Madaktari, daktari.
Dokta, kuna muhimu
Haya, dokta anaendeleaje mgonjwa wetu?
Anaendelea vizuri, tumepokea kiasi kwa nyuma hivi kama kwenye shingo.
Ndio.
Jeraha lake lilikuwa na urefu wake ulikuwa na 14 centimeters long,
urefu wake ni
14 centimeters.
alikuwa 3 cm deep. Kwa hiyo tukamfikia hapa, tukamfanyia assessment, tukamfanyia CT scan, bahati nzuri kwenye CT scan tukaona kwamba haijaathirika chochote kile isipokuwa ni kidonda, tukamshona na jana tumefanikiwa kumtoa nyuzi na kidonda chake kinaendelea vizuri, bado tunaendelea vizuri sasa hivi.
Nashukuru sana madaktari. Ndugu yangu pole sana.
Asante sana mheshimiwa.